Tabia ya pili ya watu waliofanikiwa ni kujifunza vitu vipya. Wenzetu wamekuwa wanajifunza vitu vipya kila siku. Wanajifunza jinsi ya kupiga mahesabu, jinsi ya kuongoza kampuni, jinsi ya kutunza fedha zao, lakini sisi hatusomi. Sisi kwa mfano, mmeza degree yako na ukaajiriwa, basi forget about learning as a professional, as a training. Hatusomi vitu vingine. Kwa hiyo kama tunataka tufanikiwe, ni lazima, haikwepeki, ni lazima tusome, tuepukane na hizo mambo. Tabia ya tatu ya watu waliofanikiwa ni kupunguza muda kulala. Wanalala masaa 7-8. Kuna siku niliwahi kusikia interview ambayo alikuwa anafanywa Modoji na Salama katika kipindi cha Mikasi. Alieleza kwamba yeye analala saa 5, saa 6 usiku na anaamka saa 11. Akiamka anasali, akimaliza kusali anapitia emails, akimaliza hapo anaenda gym, akirudi anaenda kazini, saa 1 anaenda kazini. Ni boss huyo, ana billions of money na anapitia email zaidi ya 1500 mpaka saa 2 anafanya meeting. Yaani ni ratiba ukiona kwamba ipo ngumu sana, lakini anafanya hivyo kwa sababu bado anatamani kuwa mtu ambaye ana mafanikio makubwa. Sasa mimi na wewe tunaishije? Tunalala sana, hatutaki kufanya kazi, hatutaki kufanya vitu vya msingi, lakini matajiri wapo tofauti. Kwa kama unahitaji mafanikio ni lazima ujifananishe tabia zako na watu waliofanikiwa. Ni kupanga ratiba ya siku. Hebu nikuulize, siku gani umepanga ratiba yako ukasema leo nataka nianze kitu fulani nimalize kitu fulani? Lakini wenzetu wanaanza na vitu vya umuhimu na maliza na vitu ambavyo sio vya umuhimu. Time management, muda ni muhimu kwao, lakini kwetu sisi, na hapa amini kwamba binadamu wote tuna masaa 24 tu ya mafanikio, lakini hayo hayo masaa 24 kukaribisha kuwa maskini. Kwa hiyo kama kweli tunataka mafanikio ni lazima tujali muda, tupange ratiba, tujue nini cha kuanza, nini ambacho hatuhitaji kukifanya, tunatakiwa tuende wapi, wapi tusende, vitu gani tunavikamilisha kwa siku.